Sauti ya boda boda power. Power. Sauti ya boda boda power. Power. Sisi kama viongozi wa Nairobi sub counties tumekuja hapa kwa ajili ya unyanyapaa na unyanyasaji tumeona tukifanyiwa kule mashinani. Cha kwanza, kuna vitu zimetoka kwa ajili ya riders, lakini riders haswa hazikuwafikia, ziliingia kwa mifuko ya watu na zikatumika visivyo. Juzi kuna app ilitengenezwa boardroom na hatujui nani wanatengeneza, maana tunasikia title zao mara ni marais wa boda boda, na kusema ule ukweli hatujui walitoka wapi, hatukuwachagua, hatujui haswa walianza wapi. Hata wengi wao sio riders, lakini wanajiita marais ya boda boda. Na ukweli ni kana kwamba hakuna venye unaweza wakilisha boda boda kama wewe si mwana boda boda. Sisi tunapitia hali ngumu sana kwa wao kututengenezea application inaitwa BIMS, hatujui ni ya kufanya kazi gani, na ililaunchiwa juzi na CS Bwana Matiang'i kutumia huyo jamaa anaitwa Kelvin, na hatujui manake. Sisi kama Sauti ya Boda Boda Kenya tumekataa hiyo katakata, na tunaambia viongozi wetu mashinani hiyo kitu hatutaingia mpaka tuelimishwe, tujue ni nini inafanya kazi gani, maana kwa ufafanuzi wa ukweli hakuna venye application inaweza zuia wizi.
Boda boda power. Power. Kama viongozi wa wana bodaboda tumekuwa na uchungu mwingi kwanza kuona CS Matiang'i anachukua watu ambao hatuwaelewi, wanaenda kukaa kikao, wanaanza kupanga mambo ya kupangia bodaboda. Bodaboda wamepewa majina mabaya, kuitwa waizi, vijana waizi, lakini sisi sio waizi. Sisi ni watu ambao tuna majukumu kama watu wale wengine kama kawaida, na hii kazi yetu ni kazi kama ile ingine. Hata wale wameajiriwa pia sisi tumejiajiri na tunatekeleza majukumu kama wanaume wale wengine. Hivyo basi tunasema hii kitu ililaunchiwa na CS Matiang'i inaitwa BIMS. Hatujaielewa kwa sababu hatukuhusishwa kama riders ili tuweze kufikia wale riders wengine mashinani, na tunasema hivi sisi hatuko tayari kuingia kwa hiyo kitu mpaka tualikwe kwa mikutano. Kama ni serikali nataka kutuhusishe, ituhusishe, tuongee hii kitu, tuelezewe ni nini, ili wale wengine members wetu waweze kuingia ndani, tutakubali. Lakini kwa saa hii sisi tumeikataa kwa sababu hatukuhusishwa. Wale walihusishwa sio wana boda boda, hawana hata ukiuliza mtu mahali anabebea, ana stage yake, ana hata hayuko kwa association yoyote ya boda boda, lakini wanajiita wao ndio wana boda boda. Sasa hatukuelewa, wao walikuwa na biashara zao, kwa hivyo tumeipinga, na wale ambao hawakuhudhuria, kwa sababu sisi tumekuja wachache ili tufuate directives ya serikali kuhusu hii coronavirus. Hatungekuja sisi wote, ndio maana tumekuja kuwawakilisha. Tumewakilisha Kenya mzima, viongozi wote wa counties, sub counties wote tumewakilisha hapa. Waizi wowote wanatumia boda boda ni waizi kama wale wengine, hata wanatumia magari na hatujawahi sikia magari ikiatakiwa. Kwa nini mtu akitumia boda boda aende aibe? Wana boda boda wote wanakuwa attached. Tunaanza kuchapwa bila hata kuambiwa, hatuambiwi ni nini. Mtu mmoja akiimba mahali fulani utasikia bwana boda boda akipatikana. Wengi wamewekwa majeraha mabaya, wameumia, mtu anaumizwa kwa akiwa hajui hata sababu ni nini. Mtu mmoja akiiba si afuatiliwe na ashikwe? Na tunajua serikali inaweza fuata huyo mtu na imshike na uweze kupelekwa kotini ahukumiwe, sio kuanza kuchukua ni kama sisi wana boda boda sio wanadamu, tunachukuliwa ni kama sio citizens. Tunafaa kujivunia kwa hii kazi yetu, ni kazi kama zile zingine, na tuna majukumu kama wale watu wengine.
This is the great day in the history of boda boda operators in Kenya. Sisi tumeshangaa kwani mwaka wa 2019 serikali iliagiza kwamba SACCOs zifunguliwe kwa minajili ya security. SACCOs zimekuwa zikifanya vizuri sana kwa sababu ya security, na tumekuwa tukiweka avenues ambazo kwamba zinazuia watu kufanya uhalifu. Sisi kama boda boda, Sauti ya Boda Boda Kenya, tuko katika miungano kutoka SACCO tofauti tofauti.
Na hiyo ndo mbinu ambayo kwamba serikali inafaa kuangazia kufuata mambo ya insecurity, sababu ikishughulika na watu ambao kwamba si wa bodaboda, at the end of the day we are gaining nothing. Sisi tunaomba serikali irudi kwa misimamo yake ya kwamba watu wote wanafaa kujiunga na SACCO, tuwe na mikakati, sababu sisi tunaamini tuko na sababu, tuko na options nzuri zaidi ya hayo ambayo kwamba wanasema ni BIMS, hatuyaelewi, ni platform ambayo kwamba tunaona itakuja kutuumiza.
Bodaboda power. Power. Bodaboda power. Power. Niseme kama sisi sauti ya bodaboda tuko na huzuni kuona kuna kitu ilienda ikaketi, watu wawili wakaketi kwa meza wakadiscuss mambo ya mamilioni ya wanabodaboda Kenya. Sasa sisi tuko na swali kama wananchi na kama bado riders. CS Matiang'i, ulikuwa umeitwa kikao pale Senate na ukasema uko likizo, lakini tunashangaa kwani hii ya bodaboda ilikuwa jambo ya maana sana kuliko ile ulikuwa unaitwa pale Senate, ikakuwa ulienda hiyo siku ukalaunch BIMS yenye hukuhusisha riders na hawakuelewa ni nini, hawakujua ni nini. Wale watu ulideal na wao si riders, si leaders wa bodaboda wamechaguliwa, ni watu wamejichagua wao wenyewe. Inafaa ufuatilie hiyo mambo, ujue ule mtu unaongea, ujue ule mtu unadeal na yeye kama ni rider wa bodaboda, ako licensed kuwa ako na hiyo stamp ya bodaboda, ama ni watu wa kutoka hivyo na nini wanajiita leaders. Ni kwa hayo na BIMS tumeikataa kabisa.